Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Katibu wa Shirikisho la Vyama vya Watu Wenye Ulemavu nchini, Jonas Lubago, akizungumza na waandishi wa habari wakati wa kikao cha tathmini na kujadili ripoti iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO, iliyoshirikisha Wizara ya Afya pamoja na Shirika la Kimataifa la Kusaidia Wenye Ulemavu CBM, amesema serikali inatakiwa kuongeza nguvu katika kuhakikisha walemavu wanafikiwa na huduma za afya popote walipo.
Mengi huko kwenye huduma za afya. Sasa watu wetu kama nilivyosema, tuna ulemavu aina nyingi. Sasa tunapataje huduma? Sasa mtagundua vituo vingi vya afya vina changamoto nyingi sana, ikiwemo ya miundombinu, hata wahudumu wenyewe wa afya mawasiliano yao na sisi wengine ni ngumu kidogo. Kuna mitazamo hasi, kuna umbali, kuna mambo mengi ya kiufikikaji ambayo yanakwamisha sisi kupata huduma za afya katika hali ambayo ni nzuri. Hata mipango mingi inayofanyika kwenye sekta ya afya mingine si rafiki, si jumuishi.
Leo tumekusanya mashirika yote mengi ambayo yanafanya kazi na watu wenye ulemavu kwa ajili sasa ya kupitia ile ripoti, kupitia yale mapendekezo, ili pia na wao waweze kutoa maoni yao, kwa sababu haitokuwa haki tupeleke mpaka utekelezaji mpaka saini bila kuwashirikisha watu wenye ulemavu.
Mkurugenzi wa Shirika la Kimataifa la Misaada la Watu Wenye Ulemavu CBM, Nensia Mahenge, amesema shirika hilo kwa kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Afya litaendelea kusaidia kada hiyo na kuhakikisha inapunguza changamoto zinazojitokeza katika taarifa za utafiti iliyojitokeza.
Nashukuru sana sensa iliyofanyika imeweza kucapture taarifa hizi sana, lakini mara nyingi unakuta baada ya sensa ule uendelevu wa kuhakikisha kwamba data hizi zinapatikana ni ngumu. Kwa hiyo lengo la huu mpango kazi ambao unafanyika kupitia WHO na Wizara ya Afya ni kuhakikisha kwamba tunahimiza sana umuhimu wa kukusanya data ikiwa ni sehemu ya kutafuta namna ya kutatua hizi changamoto.
Angalia pia kuangalia hasa kwenye miundombinu, je, pia hali ikoje, lakini pia wadau hasa watu wenye ulemavu wamekuwa na changamoto hasa kwenye upande wa tunasema wa tafsiri, ambao hasa kwenye sekta ya afya kwenye upatikanaji wa huduma za afya mahospitalini, kwenye zahanati. Je, hali ya tunasema ile ya utafsiri pamoja na utasema sign language interpreters.
Muda mrefu watu wenye ulemavu mahitaji yao mahali fulani imekuwa hayafikiwi wanapotembelea vituo vya kutolea huduma za afya. Kwa hiyo tunatamani tuweze kuwa jumuishi ili kwamba wanapofika kwenye vituo vya kutolea huduma tuweze kutoa huduma kulingana na mahitaji yao.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam. Subiri.
Asante Hamisi Suleiman. Mahakama ya Tanzania imepiga hatua kubwa katika utawala, uwajibikaji na usimamizi wa